Kwani umekuwaje Dimoso? Ah, rafiki yangu maskini. Odi. Dada vipi?
Sawa, niambie.
Kwa nakuomba samani.
Sawa.
Sasa hizi dadangu, maana
Salama za huko utokako?
sasa huku salama, si hapa nyumbani mnaendeleaje?
Nzuri. Pole sana mdogo wangu kwa yale yote aliyokukuta.
Sasa asante sana dadangu, maana mpaka nipo katika hali namshukuru sana Mungu. Sasa mimi kuna kitu nataka kinanitatiza. Hivi Dimoso amekuwaje?
Yaani kuhusu hilo swala mimi mwenyewe linanisumbua kichwa, yaani hata sielewi. Yaani kabadilika ghafla kabisa.
Maana nashangaa Dimoso simuelewi, yani simuelewi. Kuna vitu anavifanya ninashindwa kuvielewa kabisa. Yaani Dimoso. Au kuna mkono wa mtu.
Yaani mimi mwenyewe nashindwa kuelewa ile inawezekana kwa sababu vitendo anavyovifanya sio kama vile nilivyomzoea mwanzo. Yaani kabadilika ghafla tu, yani sielewi.
Changamoto. Hii ni changamoto. Sasa hapa dadangu, mimi cha kufanya ngoja niende kwanza nyumbani nijue nafanyaje ili tupate nikaongee na brother nijue tunamsaidiaje Dimoso. Maana siwezi nikamwacha rafiki yangu katika hali ile.
Sawa, ngoja na mimi niandae chakula huko.
Nyama, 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 nyama hiyo, nyama hiyo, nyama, nyama hiyo, nyama hiyo.
Nyama, nyama hiyo, nyama, nyama hiyo, nyama, nyama hiyo, nyama, nyama hiyo, nyama, nyama hiyo.
Nyama, nyama, nyama hiyo, nyama, nyama hiyo, nyama, nyama hiyo, nyama, nyama hiyo, nyama, nyama hiyo.
Brother.
Mdogo wangu. Mungu huyu. Umerudi.
Ndio brother, nime.
Hembu utanihadisia. Hembu kwanza ingia ndani. Kachukue maji uoge mwili ukae sawa. Afu uje uniambie ni nini kilichokukuta mdogo wangu. Mungu akushukuriwe. Upo vile vile.
Ndio chooni ipo huku.
Angalia hapo pembeni, ukikosa hapo kaangalie chooni. Na kopo liko hapo. Mdogo wangu.
Naam brother.
Pole kwa sababu ni mambo mengi sana nadhani umepitia katika maisha yako mpaka hivi sasa.
Nashukuru sana.
Lakini kimsingi kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu umerudi nyumbani. Umerudi nyumbani na hapa ndio kwenu. Na mimi ndio ndugu yako pekee ambaye najali kuhusu wewe, maana kama unavyojua tumeachwa peke yetu.
Wawili.
Kama sio mimi ni wewe, na kama sio wewe ni mimi. Sasa mimi nataka nijue, ni mambo mengi sana najua umepitia mdogo wangu. Nataka nijue ni nini kilichokusibu mpaka ukupelekea uwe hivyo, maana si kawaida katika familia. Yaani wewe ndo wa kwanza, maana umeshikia tu ya kunikaba mimi kaka yako. Je, unanipiga unakimbia tu mdogo wangu.
Ni brother.
Basi ni nini kilichokusibu ili na mimi nijue?
Tani brother mwenyewe nashindwa hata kuelewa kwa sababu siku nilirudi nyumbani kichwa kilikuwa kinaniuma, yaani sielewi mpaka watu wenyewe walioniona wanasema nilikuwa chizi, yani kichana kula vitu ovyo ovyo, yani mpaka mwenyewe najishangaa saa hizi ni mimi kweli.
Kimsingi kama nirudie tu kusema nimshukuru Mungu kwa kuwa umerudi nyumbani. Hapa ni nyumbani kwenu, lakini mdogo wangu we hamna kitu chochote ambacho unatumia, mabange, rushabo, pombe ajabu ajabu, utumii kweli wewe mdogo wangu?
Mimi na imani brother wetu, unajua kabisa muda wako fika.
Basi hapa mdogo wangu kutakuwa kuna namna, kuna mkono wa mtu hapa unahusika, na mimi sitokubali kuliacha hili jambo lipite. Lazima nitapambana nao tu, nitapambana na. Tumshukuru Mungu kwanza umerudi. Umekula?
Ah, basi hivyo sija hivyo ndio umeniona kwa nikuulize brother umepika?
Sasa pale ndani pale funua ile sufuria, kuna miogo pale. Hemu angalia ile miogo pale, kuna viunga kidogo kama utaweza kuchemsha na kauji. Fanya mpango ule mdogo wangu, sawa?